Mtandao wa Google umetaja orodha ya watu mashuhuri ambao wametafutwa zaidi kwenye mtandao wa Google kwa mwaka 2025. Of course, kwenye orodha hiyo yupo msanii anaitwa D4D ambaye anakamata nafasi ya kwanza, lakini nafasi ya pili ni Kendrick Lamar, msanii ambaye ameingia kwenye beef, lakini pia amefanya vizuri sana mwaka huu. Kendrick Lamar, show yake ile halftime show ya Super Bowl was massive. Beef yake na Drake pia ilichangia kwa namna moja au nyingine Kendrick kuweza kutafutwa zaidi kwa mwaka huu wa 2025, lakini pia yupo Jimmy Kimmel. Huyu ni mmoja kati ya mchekeshaji na mtayarishaji wa vipindi vya maudhui mbalimbali nchini Marekani, lakini pia yupo Bianca Censori, huyu ni mbunifu wa majengo kutoka Austria, lakini pia anafahamika zaidi kwa sababu ya kuwa kwenye mahusiano na rapper Kanye West. Mwingine ni Zohran Mamdani ambaye tunafahamu ameingia kwenye listi hiyo kwa sababu ametajwa kama ni meya mpya wa New York nchini Marekani. Lakini pia listi hiyo imeendelea pia kuwataja watu mashuhuri katika maeneo mengine mbalimbali duniani ambao majina yao yameweza kuingia kwenye listi ya wasanii au watu mashuhuri ambao wametafutwa zaidi kwenye mtandao wa Google kwa mwaka 2025. Scott Maphuma kutoka South Africa, yeye pia ametajwa kama ni miongoni mwa wasanii ambao wametafutwa zaidi kwenye mtandao wa Google kwa mwaka 2025. Of course, kibongobongo pia wametajwa Diamond Platnumz, Zuchu, Millard Ayo, Ali Kiba na Hamisa Mobetto kama ni miongoni mwa celebs ambao wanatoka Tanzania ambao wametafutwa zaidi kwenye mtandao wa Google kwa mwaka 2025. So yeah, wewe pia unaweza kuniambia wewe binafsi jina gani au mtu gani mashuhuri ambao umemtafuta zaidi kwenye mtandao wa Google.